Jamii imeaswa kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na kumheshimu katika utumishi ili kuweza kufanikiwa. Hayo yamebainishwa na Baba Askofu Peter Kisina, askofu wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Dayosisi ya Mara na Ukerewe, katika mahafali ya shule za awali, msingi na sekondari Amani zilizopo manispaa ya Musoma mkoani Mara.
Jambo la kwanza ni muhimu sana kuanza na kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni kumhofu Mungu, kumwogopa Mungu, kumfanyia ibada Mungu na hata kumheshimu katika maisha yako na utumishi ulio nao. Na ndiyo maana tumesomewa mrorongo wa matokeo mazuri, historia ya matokeo mazuri ya shule hizi za Amani, tukianza na awali ambayo haijatajwa hapa, lakini katika kuhitimu kwao kwa mahafali 15 leo, ingelikuwa sio ngazi hiyo ya hilo darasa la awali, maana yake hata na darasa la kwanza lisingelikuwepo na hata shule ya msingi isingelikuwepo, lakini pia hata na sekondari isingelikuwepo. Kwa hiyo sasa nimeona hata na jinsi ambavyo wanafundishwa si tu ile heshima, lakini pia na namna ya kuishi kwa namna ya kuweka stadi za kazi za maisha kama ambavyo tumeshuhudia mahala hapa. Wapongeze kwa sababu ingelikuwa ni mmoja tu anasimamia haya mambo yasingelikuwa hivi tunavyoyaona kwa uzuri wake. Kwa hiyo na ninyi mnastahili pongezi, walimu wote, watumishi wote katika shule za Amani. Kwa hiyo ninapongeza sana. Sehemu nyingi huwezi sikia kwamba tuna upungufu wa mwalimu wa Bible knowledge, utasikia mambo mengine tu, na hii ni kwa sababu kauli mbiu tuliyo nayo hapa ni kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Sasa maarifa haya yanahitaji pia mtu wa kutuelekeza ili tukae katika neno hili la Mungu ambalo kweli mwisho wa siku wanafunzi watajipatia A au B, lakini A ya maisha yao, kwa sababu Mungu wetu kupitia maandiko anatubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu tunajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, anaeleza juu ya ufaulu katika ngazi ya elimu ya msingi darasa la nne.
Na darasa la nne. Mwaka 2015 tulipata wastani wa 248.7 kati ya wastani wa 300, na shule yetu kiwilaya ilikuwa ya tatu, kimkoa 12 na kitaifa nafasi ya 80. Mwaka 2016 tulikuwa na watahiniwa 73, idadi ya shule ndani ya manispaa yetu ilikuwa 42, kitaifa 11,025, tulipata wastani wa 193.3, na kiwilaya tulikuwa namba 7, kimkoa namba 58 na kitaifa 1260. 2017 tulikuwa na watahiniwa 41, nafasi jumla shule ndani ya manispaa yetu zilikuwa 44, kimkoa 743, kitaifa 12,039 na tulipata wastani wa 210.68. Kiwilaya tulikuwa nafasi ya tano, kimkoa 17 na kitaifa 997. Mwaka 2018 tulikuwa na wanafunzi 35, shule zilizokuwa manispaa katika kundi hilo zilikuwa ni tisa na kimkoa zilikuwa 49, kitaifa zilikuwa 4177, tukapata wastani wa 260.22, na kiwilaya tukafanikiwa kuwa nafasi ya kwanza, kimkoa na nafasi ya nne na kitaifa nafasi ya 149. Mwaka 2019 watahiniwa walikuwa ni 58, idadi ya shule manispaa zilikuwa 47, mkoa zilikuwa 795, kitaifa 14,312 na tulipata wastani wa 243.75. Kiwilaya tukawa watatu, kimkoa wa nane na kitaifa tukawa wa 457. Mwaka 2020 tulikuwa na watahiniwa 36. Idadi ya shule ndani ya manispaa yetu zilikuwa 11 katika kundi hilo, kimkoa 69, kitaifa 3288, tulipata wastani wa 271.4. Kiwilaya tukawa wanne, kimkoa 18, kitaifa 299. 2021 tulikuwa na watahiniwa 46. Shule ndani ya manispaa yetu kwa kundi hilo zilikuwa ni 40, kimkoa zilikuwa 761, kitaifa zilikuwa 18,144, tulipata wastani wa 257.5. Kiwilaya tulikuwa wa pili, kimkoa wa 10 na kitaifa wa 24. Mwaka 2022, ya mwaka jana, tulikuwa na watahiniwa 46. Mfumo uliotolewa matokeo na mwaka Jana na Baraza la Mitihani la Taifa halikutoa ubora wa shule katika kwamba shule imekuwa ni ngapi, isipokuwa tulipata wastani wa 252.4 na tulipata daraja A, yani daraja lililo bora.
Vilevile ufaulu wa wanafunzi darasa la saba nao unabainishwa.
Darasa la saba ni kama ifuatavyo. Mwaka 2016 watahiniwa walikuwa ni 27. Idadi ya shule zilikuwa ni sita katika kundi hilo ndani ya manispaa yetu. Ndani ya mkoa zilikuwa ni 185, kitaifa 8,241. Wastani tulipata 196.0. Kiwilaya tulikuwa watatu, kimkoa 13 na kitaifa 143. 2017 watahiniwa walikuwa 38. Idadi ya shule zilikuwa ni sita katika kundi hilo kiwilaya. Kimkoa zilikuwa 145 na kitaifa 6,839. Tulipata wastani wa 205.30 na kiwilaya tulikuwa wa pili, kimkoa wa nane na kitaifa 95. 2018 watahiniwa walikuwa ni 28 na shule zilikuwa ni 10 kiwilaya katika kundi hilo. Kimkoa zilikuwa ni 100, kitaifa 6,726 na tulipata wastani wa 218.25. Tulikuwa wa pili kiwilaya, wa tano kimkoa na 59 kitaifa. Mwaka 2019 watahiniwa walikuwa ni 41. Idadi ya shule zilikuwa ni 43 kiwilaya katika kundi hilo na 656 kimkoa na kitaifa 9,929. Tulipata wastani wa 202.70. Kiwilaya tukawa wa pili, kimkoa wa 10 na kitaifa 181. Mwaka 2020 watahiniwa walikuwa na 34. Idadi ya shule katika kundi hilo zilikuwa ni 11 kiwilaya, kimkoa 163 na kitaifa 6,641 na tulipata wastani 217.38. Kiwilaya tulikuwa watatu, kimkoa wa 10, kitaifa 144. 2021 tulikuwa na watahiniwa 36. Tulikuwa na idadi ya shule 11 kiwilaya katika kundi hilo, shule 87 kimkoa katika kundi hilo na shule 5664 kitaifa, na tulipata wastani 257.8 na tulikuwa wa kwanza kiwilaya, wa nne kimkoa na 52 kitaifa. Mwaka 2022, yani mwaka jana, tulikuwa na watahiniwa 55 na kwa mujibu wa matokeo ya Baraza la Mitihani la Taifa halikutoa matokeo ya kulinganisha shule ipi imekuwa ya kwanza na ipi imekuwa ya mwisho, isipokuwa tulipata wastani wa 245.4 na tulifaulu kwa daraja A, yaani daraja lililo bora.
Pia matokeo ya kidato cha nne nayo hayajaachwa nyuma, ambapo shule ya Amani inazidi kufanya vizuri kitaaluma.
Idadi ya watahiniwa mwaka huu 2021 tulikuwa na watahiniwa 22. Idadi ya shule ndani ya manispaa yetu zilikuwa 15. Idadi ya shule ndani ya mkoa wetu zilikuwa ni 15 na idadi ya shule kitaifa zilikuwa ni 854 na shule yetu ilifanikiwa kupata GPA ya 2.1 na kiwilaya ilikuwa ya kwanza, kimkoa ya tatu na kitaifa ya 35. Mwaka 2022 tulikuwa na watahiniwa 37 na kama ambavyo Baraza la Mitihani lilitoa matokeo hayo, halikupanga shule kwamba ni ipi imekuwa ya kwanza na ipi imekuwa ya mwisho, isipokuwa shule yetu ilifanikiwa kupata GPA ya 1.8443, yani tulipata grade B, daraja B, yani nzuri sana, na tulipata division 1 zilikuwa ni 26, division 2 zilikuwa ni 11. Shule yetu haikupata division 3 wala haikupata division 4.
Kwa upande wake, Mchungaji Samuel Mpanilehi ambaye ni mkurugenzi wa shule za Amani anaeleza siri ya mafanikio.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na mahafali nzuri. Ningependa nitoe wito tu kwa jamii kwamba ni muhimu sana kuendelea kusisitiza swala la elimu kwa watoto wetu bila kubagua jinsia, lakini pia bila kubagua watoto wenye mahitaji maalum. Ni wajibu wetu kufanya hivyo na ili kuweza kuwasaidia watoto wetu. Ningesema siri ya mafanikio ni ule moyo wa kujituma kwa walimu wetu, wamekuwa wakifanya bidii sana katika kuwasaidia katika masuala ya elimu, lakini pia mimi kama mwajiri wao pia nimekuwa nikijitahidi sana kuwapa motisha mbalimbali ambazo zimewapa hamasa ya kufanya kazi tena kwa ushindani mkubwa sana.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.